Zote Watanzania wanalalamika sana, kila mahali kuna uonevu. Wamasai wamekuwa mfano wa pekee, wana maonevu ya ziada, lakini ukienda kwa wachimbaji wadogo wadogo wanalalamika, ukienda kwa wazee wanalalamika, ukienda kwa vijana wanalalamika. Tuna serikali ambayo haiwezi hata kubuni sera za kiuchumi zikazoweza kuhakikisha ajira kwa vijana wetu. Kila mwaka taifa letu linazalisha zaidi ya vijana 1,600,000 kila mwaka. Wako wanaomaliza darasa la 7 wanatupwa mtaani. Wako wanaomaliza kidato cha 4 wanatupwa mtaani. Wako wa kidato cha 6 wanatupwa mtaani. Wako wanaomaliza vyuo hivi vidogo vidogo vya diploma na vyeti wanatupwa mtaani. Wako wanaomaliza vyuo vikuu wanatupwa mtaani. Serikali haina mkakati wowote wowote unaopimika na kuelezeka wa kuondoa tatizo la ajira katika nchi hii, kwa sababu ajira inatengenezwa na uzalishaji. Kiingereza unaita production. Serikali yetu ni ya matumizi, consumptive, sio serikali ya uzalishaji, production, productive. Matokeo yake hakuna maeneo mapya ya kiuchumi yanayoweza kuvuta, kuattract watumishi vijana wanaomaliza kwenye elimu mbalimbali. Watu wa Moshi ni mashahidi. Hii miaka ya nyuma Moshi ilikuwa ina viwanda kibao. Kilimanjaro ilikuwa na kiwanda cha magunia, mnakikumbuka? Kulikuwa kuna Coffee Curing hapa Moshi, kulikuwa kuna Kibomex na viwanda vingine chungu nzima viliajiri watu kwa maelfu. Leo tunaagiza kila kitu kutoka China. Tumekuwa na serikali ya hovyo ambayo haiwezi kufikiria namna ya kujenga viwanda vya ndani na kulinda wawekezaji wa ndani. Kila kitu tunaagiza. Sindano za kushonea tunaagiza, nyuzi tunaagiza, nguo tunaagiza. Asante mama. Toothpick tunaagiza. Alafu hatujiulizi haya mamilioni ya vijana tunawazalisha nchi hii wanakwenda kuajiriwa na nani? Tunapoagiza mali kutoka Kenya, maana yake ni kwamba tunawapa ajira vijana wa Kenya. Ukipita maduka ya Tanzania leo hapa Moshi, 80% ya bidhaa zinazouzwa kwenye maduka ya Kilimanjaro na Arusha zote zinatoka Kenya. Uongo kweli? Why? Watu ni soko. Ukiwa taifa lenye watu wengi, faida yako ya kwanza ni idadi ya watu wako. Hiyo ni idadi ya uchumi, ni idadi ya soko. Angalia vichwa vyote hivi leo vitakula, leo vitakunywa, vitavaa, vitalala. Hii ni biashara, ni soko. Tumepata uhuru wa nchi hii, tuna watu 9,600,000. Leo tuna watu milioni 64. Tanzania tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje. 90% ya mafuta yanayotumika Tanzania yanaagizwa kutoka nje kwa fedha za kigeni. Hii tuna akili matope kweli kweli. Ni nini kinachozuia kuweka sera za makusudi za kuhakikisha mafuta ya kupika yanazalishwa na viwanda vinavyojengwa nchi hii? Kilimanjaro angejenga kiwanda cha mafuta kwa sababu watu wanakula mafuta. Arusha angejenga kiwanda. Mwanza, kila wilaya ina uwezo wa kujenga kiwanda cha mafuta, tukatoa ajira kwa watu wetu. Why? Kwa nini serikali haisimamii mambo haya? Hii nchi inakuwa ni mahali pa kurundika mali na bidhaa tena za bei nafuu na daraja la chini kutoka China, India, Vietnam na maeneo mengine. Kwa sababu serikali yetu haina mkakati huo. Halmashauri zote za wilaya, wakati sisi CHADEMA tunaongoza halmashauri hizi, tulitaka turuhusiwe sera zetu za kuweka viwanda Vidogo kwenye kila halmashauri, serikali kuu ikapinga. Wakasema serikali msiwekeze fedha za wananchi kwenye viwanda. Hawa wananchi wanahitaji viwanda. Nimekwenda kanda ya Ziwa, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, watu wote wanavaa mitumba na wanalima pamba. Wakati wa Nyerere alijenga viwanda vikubwa vya nguo. Arusha kulikuwa kuna kiwanda kikubwa kinaitwa Kiltex. Mwanza walikuwa na kiwanda kikubwa kinaitwa Mwatex. Musoma walikuwa na kiwanda kinaitwa Mutex. Dar es Salaam walikuwa na viwanda viwili vikubwa, kimoja kinaitwa Urafiki Textile, kingine kinaitwa Sungura Tex. Morogoro walikuwa na kiwanda wanakiita Polytex, kinatumia pamba ya Mtanzania, kinasindika pamba, kinatengeneza nyuzi, kinatengeneza nguo. Watu wanauziwa vitenge, watu wanauziwa kanga, watu wanauziwa vitambaa vinashona uniform za watoto wa shule, uniform za askari. Leo nchi ni mtumba kwa kwenda mbele. Tumeshindwa kugeuza watu wetu soko la kiuchumi. Tumeshindwa kuwa na sera za uchumi zitakazonyanyua maisha ya watu wetu. Ndiyo, wako wanaoagiza bidhaa kutoka nje, wanatengeneza fedha, lakini wangeweza kutengeneza fedha zaidi kama wangejenga viwanda vya ndani zaidi kuweza kulisha soko la nyumbani. Soko la Tanzania leo limekuwa ni shamba la bibi. Wakenya wanatupa, Waarabu wanatupa ndani, Wachina wanatupa. Tunanyanyua vitu vya wenzetu kwa soko letu la ndani. Hatujaweza kugeuza idadi ya wananchi milioni 64 kuwa mtaji wa maendeleo kwa ajili ya taifa hili. Tatizo kubwa la viwanda ni kukosa soko. Lakini unakosaje soko wakati una watu wenye vichwa, wenye macho na akili milioni 64? Unakosaje soko? Tanzania ni nchi ya tano kwa idadi kubwa ya watu katika bara la Afrika. Nchi ya kwanza ni Nigeria, ina watu milioni 236. Nchi ya pili ni Misri, 140. Nchi ya tatu Ethiopia. Nchi ya nne Kongo. Ya tano Tanzania. Ya sita South Africa. Ya saba Kenya. Lakini sisi ndio nchi pekee ambayo ina watu wengi, tunashindwa kuzalisha na kuwalisha, tunategemea mataifa ya nje kutulisha. Tunaagiza kila kitu, ndugu zangu. Kama ni viwanda vinajengwa siku hizi ni viwanda vya pombe tu. Na pombe mtakoma. Maana viwanda vya pombe uongo. Sasa viwanda vya pombe sawa, ni biashara sawa. Viwanda vya bidhaa nyingine vya kunyanyua maisha ya wananchi viko wapi? Matokeo yake tunakung'utwa kodi kila siku. Na Watanzania nimewaambia mnalipa kodi kila siku kwa ajili ya kuinemesha serikali. Serikali ambayo inapowarudishia ninyi inarudisha kidogo kwa kile mnachokichangia. Huu ni kukosa maarifa. Kwamba serikali ikijenga zahanati, serikali ikajenga hospitali, ikajenga lami, ikajenga chochote kile, ni wajibu wake ambao pengine wamechelewa kutekeleza. Mpaka leo tunajenga madarasa. Lakini serikali inapojenga inatumia pesa zenu. Na watu wanaambiwa kila kitu ni mama analeta. Utajiuliza, kila kitu ni mama analeta, mama analeta. Kama wabunge wote wa CCM wanasema kila kitu anatoa mama, sasa hao wabunge wanafanya nini? Hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanafanya kazi gani kama kila kitu anafanya mama?
Wanafanya kazi za chama.
Tusikubali ujinga huu wa kuwageuza viongozi wetu kuwa miungu watu. Hawa viongozi wanafanya makosa mengi, wanatukosea. Tuambie kama inavyobidi kuambia.
Sio kuwapamba viongozi. Watu wanakufa njaa nchi, watu hawana ajira, watu wanakula mlo mmoja, maisha yanawashinda, bado watu wanamsifu rais. Mnalipa kodi nyingi ndugu zangu wa Moshi, alafu baada ya kulipa ile pesa inakwenda inachezewa.
Hadi waziri mkuu
Ngazi mbalimbali za serikali ni ulaji mtupu. Mawizara ya serikali wizi.
Hadi waziri mkuu ni chawa. Waziri mkuu ni chawa.
Serikali, naomba utulivu tafadhali. Serikali katika ngazi mbalimbali, iwe mkoani, iwe wilayani, kwenye mashirika ya umma, kwenye taasisi za umma, ni upigaji kwa kwenda mbele. Ndio sababu serikali kila siku inaongeza kodi kwenye bidhaa na huduma ili iweze kugharamia gharama kubwa.